Mume na mke kuwa na tabia ya ukarimu sana wakati wa tendo la ndoa au kujuana kimwili. Leo hapa tuko kwenye ndoa, usitake niongee mambo ya kilimo hapa. Siwezi kuongea kanuni za kilimo. Nataka nifundishe shamba darasa hapa? Hamna. Nitaongea mambo ya ndoa. Sasa jambo la mwisho naenda kuongea maswala ya kitandani hapo, mme na mke. Hata mkinyamaza nitaongea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na haki za ndoa zitekelezwe kwa uaminifu. Ndio Biblia inavyosema. Na katika Wakorinto sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5 inasema mme na mpe mke wake haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mme wake haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mmewe. Vivyo hivyo mme hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa kama mmepatana kwa muda. Hapo sawa, kama mmepatana. Lakini bila mapatano hakuna ruhusa ya sababu za ovyo ovyo. Unakuta kuna watu wengine wana masharti masharti, anaanza kumpa masharti mume wake, hujaninunulia waksi ya Christmas, kwa hiyo sikupi unyumba. Umekosa tu akili na unatafuta ukimwi, sababu mume wako huyo ni kiumbe, ataenda huko wanawake wakarimu watu watampa. Wewe unajifanya mjanja mjanja nyumbani, unampa masharti mume wako. Wapo wanawake wasiokuwa na masharti huko mitaani watampa, alafu matokeo yake unaletewa ukimwi, unakufa kwa sababu ya ujinga wako. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Wewe umeolewa na wewe umeoa, masharti masharti ya nini? Inasema mwanamume hana amri juu ya mwili wake, wala mwanamke hana amri juu ya mwili wake. Kwao mume wako akikushika popote useme mbona unanishika huko? Ah, popote anaweza kushika, ni mwili wake huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ame zikipungua, mimi nitakuwa naongea najipa ame mwenyewe.